Chula Toto ni mkurugenzi wa kituo cha watoto wenye ulemavu kinaitwa Huruma. Kiko Mwanza, manispaa ya Ilemela, na kiko pale toka mwaka 2009. Nipo hapa mbele zenu, nilipenda kuwajulisha au kutoa taarifa kwa umma kwamba tumeandaa kongamano la pamoja na tumeliita hivyo hivyo kama lilivyo pamoja. Kongamano hili linawahusisha watu wenye ulemavu, watu wanaofanya kazi au shughuli za watu wenye ulemavu, wazazi wa watoto wenye ulemavu na taasisi za serikali ambazo zinajishughulisha na watu wenye ulemavu na kadhalika, ili mradi tu mtu ambaye anajihusisha na mambo ya watu wenye ulemavu. Kongamano hili litafanyika tarehe 17 na tarehe 18 katika ukumbi wa Nyakahoja, Archbishop Anthony Mayala, na tunatarajia kuwa na washiriki wapatao 500. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa hatua hii ambayo tumefikia kwamba maandalizi yanaenda vizuri, na tunawashukuru wale ambao walikifadhili kituo cha Huruma kwa ajili ya kuandaa kongamano hili ambalo linawajumuisha watu wote hao. Kongamano hili linahusisha aina zote za ulemavu, zote ambazo tunazitambua, wote ni moja ya washiriki. Na kitu cha msingi ambacho kilitupelekea mpaka kuandaa kongamano hili ni kwa sababu ya changamoto ambazo tumezipitia sisi kama Huruma, kuona kwamba tuna mashirika au taasisi ambazo zinajishughulisha na watu wenye ulemavu ndani ya Mwanza, zipo nyingi, lakini tumetambua kwamba huenda haziwasiliani au hazijuani kwamba mimi nafanya shughuli gani na huyu anafanya shughuli gani, lakini pia walengwa ambao ni wenye ulemavu pia walikuwa na ufahamu mdogo wa hizi taasisi ambazo zinajishughulisha na masuala yanayowahusu. Kwa lengo letu ni kuona tunawaunganisha hawa watu, taasisi hizi zinazojishughulisha na watu wenye ulemavu, lakini pia na walengwa ambao ni watu wenye ulemavu waweze kutambuana kwamba okay, mimi niko hapa najishughulisha na hili, wewe uko pale unajishughulisha na hili. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa. Kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba tunatarajia kitokee ni kuona uboreshaji wa huduma ambazo zinatolewa kwa watu wenye ulemavu. Hicho ndo kikubwa, kwa sababu tukishatambuana kwamba mimi nafanya hiki na wewe unafanya hiki, na tukazungumza wewe unakifanya kwa uwezo gani na huyu anakifanya kwa uwezo gani, basi itasaidia katika mipango ya kuboresha zile huduma tunazozitoa. Kwenye kongamano letu la tarehe 17 na tarehe 18 tumemwalika Waziri wa Afya awe mgeni wetu rasmi, kwa sababu tunajua mahitaji yetu au mahitaji ya walengwa ambao tumewaita ambao ni washiriki, kwa sehemu kubwa yeye anajua changamoto zao na namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja katika kutatua au kupunguza changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya ndiye tunayemtegemea, hata kama akiwa na mwakilishi wake bado itakuwa ni yeye yule yule.
Esther Sanga, mimi ni mkalimani wa lugha ya alama, lakini pia nafanya kazi kama mwalimu pale chuo cha ufundi cha watu wenye ulemavu hapa Milongo. Sasa nitataja faida ambazo zitapatikana baada ya kufanya kongamano hili. Kama alivyosema mkurugenzi, lengo ni kufahamiana. Taasisi zilizoko pale zifahamu watu wapi wanashughulika nao, lakini watu wenye ulemavu pia wajue kwamba wanapopata changamoto fulani wanaweza kwenda kupata ushauri au msaada kutoka taasisi fulani au NGO fulani. Lakini pia tunachotegemea kwamba kitaleta faida ya kongamano letu ni kama kwa mfano kama hivi. Kuna watu wenye ulemavu ambao wako mbali, hawajui hata kama kuna shule za watoto wenye ulemavu. Wengine hata wameweka watoto wao nyumbani, tunakutana nao. Mtoto ana umri mpaka miaka 10, lakini hajui kwamba shule nimpeleke wapi. Wengine watu wenye ulemavu wako nyumbani, wameshindwa hata kufikia kujifunza ufundi fulani kwa sababu ya changamoto za kukosa wapi apeleke mtoto wake. Kwa sisi tuna matazamio makubwa kwamba mwaka huu wa 2025 tutakuwa na mafanikio makubwa ya kuona watu wenye ulemavu wengi wamepata wapi waende wakapate elimu, Wapi waende wakapate msaada wa viungo bandia, wapi waende wakapate msaada wa saikolojia, na wapi wanaweza kwenda kupata msaada wa waweze kufanya nini ili kujikwamua kimaisha. Lakini mwisho wa siku wote tuungane pamoja na tuendelee kuwa kwenye usawa. Lakini kama bango letu linavyoonyesha, watu wenye ulemavu ni sawa na watu wengine, tusibaguliwe. Kwa hiyo tuna matazamio makubwa kupitia ninyi kutangaza, kupitia kongamano letu, lakini tunajua sauti zetu zitafika mbali na mafanikio yetu yatakuwa makubwa zaidi.
Na status yake then akaelezea.
Just introduce myself?
Yeah.
Yeah. Habari za asubuhi. Mimi ninaitwa Kyle Johnson. Mimi ni misionari Katoliki. Mimi ni Marekani, lakini ninaishi Mwanza na familia, mke wangu na watoto watatu. My wife, she works with children who have disabilities, and we have been very inspired by the work that we have seen here in Tanzania, which is why we decided to get involved with the Pamoja Group, Mr. Toto and Esther and Obura, and to find ways to help from the United States. And we're very impressed with all of the great work that's being done, and we've been happy and proud to help out. My involvement as a partner has been twofold. Part of it has been my wife working with children who have disabilities. She has medical knowledge, so she has seen firsthand some of the challenges. And so with that, we've been able to work with Huruma to help children get physical therapy and occupational therapy who need it. And then we've also have friends in the United States, some of whom have disabilities themselves, and they have been able to make financial contributions to support the work that's being done here. That's been most of our involvement.
Kwa majina naitwa Elihuruma Obura, mimi ni mkazi wa Mwanza, lakini pia ni mdau wa maendeleo. Nimefanya kazi kwa muda mrefu sana na watu wenye ulemavu, na moja kati ya kazi kuu kufanya ni kwa ajili ya kufanya capacity building kwa mashirika, lakini pia na kwa wadau wengine wanaofanya kazi na watu wenye ulemavu. Mimi kuelekea kwenye kongamano hili, vitu vingi wameshazungumza, lakini nilipenda pia kuwakumbusha watu wote na jamii kwa ujumla kuhusiana na sera pamoja na utekelezaji wa sheria za watu wenye ulemavu. Maki mara nyingi sana sisi watu wa chini wakati wa utekelezaji wa sera, sera zinabaki Dar es Salaam, lakini sisi huku chini zinatufikia kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo uandaaji wa sera hazihusishi mara nyingi watu wenye ulemavu. Kama zinahusisha basi ni wale wachache walioko kule. Na kikubwa tu ni kwa ajili ya kuendelea kusisitiza habari ya miundombinu, ufikaji wa watu wenye ulemavu. Sera zinaelekeza kabisa, hata architect wakati wana design majengo na miundombinu mbalimbali, ufikaji wa watu wenye ulemavu pia unahitajika kukumbukwa. Na tukiangalia majengo mengine mapya ni mengi sana, sheria ilivyotungwa, lakini usimamizi wa sheria ile inakuwa ni ngumu sana. Na changamoto nyingine ambayo tunahitaji kupaza sauti kupitia kongamano hili ni habari ya upatikanaji wa huduma, hususan huduma za afya. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Huduma za afya wakati mwingine zinabagua aina fulani ya ulemavu, lakini tukumbuke hii ni haki ya kila mmoja kwamba ni apate huduma ya afya. Bima za afya zinazotoka, wakikuangalia una aina fulani ya ulemavu, wanakuambia hii itatukosti kiasi kikubwa sana wakati wa upatikanaji wa matibabu. Lakini sidhani kama kuna mtu ana guarantee na afya ya kwake. Wakati wa afya ikidorora kidogo, kizorota kidogo, hiyo ni changamoto kwa watu wote. Uona ulemavu, usio na ulemavu, siku na siku utaugua. Gharama za matibabu za watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu zote ni sawa, kwa sababu mtu mwenye ulemavu na ambaye hana ulemavu sote ni watu na sote ni binadamu, na haki zetu zote za msingi ni sawa. Na mwisho kabisa, kuelekea kwenye kongamano letu, niendelee kuwakaribisha watu wote wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu pale Nyakahoja. Ni eneo ambalo linafikika katikati ya mji wa Mwanza, na pale tutajifunza mambo mengi sana. Baada ya hapo tunaweza tukatoa tamko pia serikalini, serikali ikaendelea kusikiliza na kuendelea kusimamia huduma za watu wenye ulemavu.
Mwisho tunasema ni kuhusiana na ajira, ambapo tunasema ni fursa sawa kwa wote. Wote tusome jinsi ambavyo elimu jumuishi inatuambia, lakini baada ya kusoma nini kinafuata? Mara nyingi tunasema ni ajira. Hata serikalini ukiangalia kwa ile sheria inayosema kwamba 1/3 ya waajiriwa, basi 1/3 ya waajiriwa wao walemavu. Sidhani kama kuna ofisi zinazingatia hivyo. Hata serikalini sidhani kama inazingatia namna hiyo. Watu wengi walioajiriwa serikalini, watu wenye ulemavu ukiangalia kwa kiasi chake, waliosoma na ambao hawajasoma hawapewi kipaumbele kwa namna ambavyo walivyo. Ukiangalia pia professionals wapo wengi sana ambao wenye ulemavu, lakini hawawezi kupata nafasi za kuajiriwa. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.